Bana, of course tunaelekea kwenye msimu wa Malkia wa Nguvu na kama unavyoniona niko na Mariam Biriani. Hii ni kwa sababu ya kuonyesha tu nguvu ya wasichana ambao wanafanya. Kuna hawa ambao wanauza vijora, kuna wengine wanauza mapochi, wengine wanauza nguo. Dadangu ameamua yeye kutafuta chaka lake, yani design biriani fulani imenyoka kama ambavyo unaiona. Kuku kanyoka hivi, sosi fulani hivi amazing. Lakini hii yote ni kuonyesha jinsi gani watu wanajitoa kwenye kutafuta riziki na vitu kama hivyo. Mariam, mambo vipi?
Safi.
Of course mi leo ndio mara yangu ya kwanza tunakutana.
Yeah.
Kumbe ni mzuri sana. Mimi nasikia tu jina lako, siye kukuonaga.
Okay.
Okay, hebu niambie kwanza kabla tujapiga story nyingi, biashara ya biriani kwa sasa hivi Dar es Salaam ikoje?
Iko vizuri na wapishi ni wengi, wamekuwa wengi wengi zaidi. Yeah.
Nini unahisi kimewafanya watu wawe wengi sana wapishi wa biriani? Walaji wamekuwa wengi?
Sijajua, lakini kila mtu naona anataka kuuza biriani. Sijui, lakini wako wengi sana, wapishi ni wengi. Sasa sijajua na walaji pia wamezidi kwa wengi.
Wakati wewe unaanza biashara yako ya biriani, mlikuwa watu kama wangapi hivi kwenye hili eneo ambalo wewe upo?
Hapana, mimi naanza biriani hakuna mtu yoyote yule zaidi ya mimi mwenyewe. Wakati nakula biriani, nikitaka biriani nilikuwa naifuata sehemu moja tu Kinondoni bas, lakini naanza biriani Tabata kulikuwa hamna mtu yoyote anayejua biriani wala nini. Kwa kifupi mimi nimeanzisha biriani.
Wewe ndio umeanzisha kwa huko.
Yeah, sio huku tu. Yaani kujulikana biriani basi ni Mariam ndo kaileta biriani.
Mpaka sasa hivi eneo la Tabata kuna watu wangapi kwa haraka haraka?
Hata wahesabiki, watu ni wengi sana.
Na wote wamepitia mgongo wako.
Yeah. Najua hilo hadi wengine wanajiita Mariam Biriani pia.
Kweli?
Yeah.
Mimi ninachoamini ukifanya kitu cha tofauti ambacho labda huenda kwenye jamii kikaa kidogo kama kina mtingishiko, unaweza kupoteza watu kwenye ile cycle ya biashara yako. Na kuna story nyingi sana ambazo zili happen na vitu kama hivyo. Unaweza ukawa hupendi kuona marudio ya hivyo vitu, lakini ikawa ni funzo pia kwa watu wengine. Baada ya kupata ile stress ambayo uliipata, ilikuchukua muda gani kusahau?
Muda mrefu hadi sasa hivi pia bado inatembea kwenye kichwa changu. Kwa vile ni kitu ambacho sikukitegemea wala sikukitaka kwenye maisha yangu.
Unahisi kilikuongezea thamani ya biashara yako au kilipunguza thamani ya biashara yako?
Mi biashara yangu haijapungua kokote, zaidi tu yani alifanya nijulikane sana. Sikupenda, nilipenda nijulikane lakini sio kwa njia hiyo. Kwa hiyo hivyo
Haikukukatisha tamaa?
sikukata tamaa, maana nilikuwa na mtu ambaye yupo amesimama na mimi pamoja na akanipa nguvu na nikaendelea kupata nguvu. Mungu pia.
Familia?
Familia yangu ilisimama na mimi kwa vile wananijua sio mkosefu. Nimelelewa kwenye maadili na nakulia kwenye maadili.
Yeah. Nini ambacho sasa unatamani kuwaambia wasichana wenzio ambao wako majumbani tu sasa hivi? Umeona kwa mfano wewe ni mwanamke mzuri, yaani ukisimama una mwili mzuri, sura nzuri. Of course hapa background kuna Haria ni ya kwake yeye mwenyewe. Yaani amejikongoja na vitu kama hivyo. Wakati unafanya biashara ulikuwa na gari?
Hapana.
Ulipata baada ya kuuza chakula.
Yeah.
Okay. Nini ambacho unamwambia msichana sasa hivi ambaye amekaa tu nyumbani, hajui yani pa kuanzia wala nini yani?
Jamani, tupambaneni. Maisha ndo haya, tunatakiwa tupambane. Mtoto wa kike, wa kiume, kijana, pambaneni, hamna kingine, na usikubali kukatishwa tamaa kwa njia yoyote ile. Changamoto ni sehemu ya maisha, tupambaneni.
Mimi naamini watu wanaopika chakula wana roho nzuri sana. Hawapendi hizi mambo za kufuatilia fuatilia matukio. Hebu bwana, ndio maana hata roho yako imekufanya watu wale. Kuna hatua yote uliichukua baada ya matatizo uliyopata kwa yule ambaye alisababisha?
Hapana.
Kwa nini ulishindwa kumpa adhabu?
Hapana, nilimwachia Mungu. Kila kitu Mungu ndo anafanya. Huwezi kumpa adhabu binadamu mwenzio.
Alikuja kukuomba radhi?
Kila siku.
Au ni rafiki yako, maana urafiki unaendelea?
Hapana, lakini kila siku anajaribu kuniomba radhi kwa njia zozote zile, kwa simu, kwa nini. Yeah.
Ndio maana nikasema asilimia kubwa ya wapishi wana roho nzuri. Nini nafsi yako inaamini kwa hii huu msamaha ambao anauomba?
Nahisi nafsi yake tu inamuuma yeye kwa jambo alilofanya. Kwa hiyo sijui, yani
Huhisi kama unatakiwa kumsamehe kwa sababu moja ya kitu ambacho kinaweza kufanya umsamehe, amempiga chura teke kwenye biashara yako.
mimi nilishamsamehe kitambo, kwenye roho yangu nilishamsamehe na naendelea na maisha yangu.
Ulishamwambia?
No, of course kwamba yeye sio alotenda, ni story ndefu. Yeye sio alotenda.
Kwa ufupi story ilikuwaje? Kwa ufupi tu, labda kuna watu wanahisi labda wewe uliamua kwa sababu ya biashara. Hebu waambie kwa ufupi tu kwamba bana ilikuwa 1 2 3, usifanye iwe ndefu.
Sikuamua kwa sababu ya biashara na wala sikupanga kufanya biashara design hiyo, kwa vile mimi nina familia na watoto wananitegemea, pia nina mchumba ambaye tuko vizuri kabisa na ni mchumba wangu miaka 6 sasa hivi. Kwa hiyo nisingependa kuchafua jina langu wala kuchafua uchumba wangu, na wakwe wananitizama. Kwa hiyo nilikuwa nipo kwa maisha mengine, nilikuwa natoka na mtu ambaye yuko na mke. Kwa hiyo huyo mtu niliamua kuachana naye baada ya kugundua ana mke na alikuwa nje ya nchi. Kwa hiyo nilivyomwambia mkewe kwamba mimi mtu nimeshaachana naye, yeye akahisi ni uongo. Anavyorudi yule akarudi akakuta picha zipo kwenye simu, endapo mimi nilishaachana naye miezi 6 nyuma. Kwa hiyo alivyokuta hizo picha, yeye ndo alijaribu kutaka kunichafua kwa njia hiyo, lakini sio kwamba nilikuwa naendelea na huyo mwanaume, hapana. Kwa hiyo ilikuwepo zipo, yani
Of course ni mwanamke ndo alifanya hivyo kwa sababu ya kuamini kwamba bado unatembea na mke na mumeo, na ulishamwambia mimi nishaachana na mumeo.
yeah. Na mume wake, yeah. Siku nyingi yani tulishaongea na mume wake, alikuwa nilishamblock kabla hajarudi Tanzania.
Bana, of course kwenye maisha kuna vitu vingi sana, mapito na vitu kama hivyo. Mbali ya yote, Mariam Biriani ni mfanyabiashara mkubwa sasa hivi. Of course Tanzania ukitaja wanawake 15 ambao wanafanya biashara ya chakula kwenye kundi la ambapo Shishi Food yupo, huwezi kuacha kumtaja Mariam Biriani. Of course mimi naitwa Simple the Boy, hapa ni Tabata Junction kila siku ya Ijumaa tu.
Yeah, sisi tupo kila Ijumaa na kila siku jiko langu lipo, lakini biriani ni kila Ijumaa, lakini kila siku enda kwa Mungu kuna vyakula vya aina zote zile. Niko hapa kila siku. Na isitoshe kesho ni birthday yangu.
Kuanzia saa ngapi? Wow. Bwana, ni exclusive. Nimeipata nafasi ya kuwa mtu wa kwanza kuambiwa birthday yake Mariam. Unatuambia nini sisi Clouds kupitia siku yako ya kuzaliwa?
Kesho birthday yangu na ipo vizuri kabisa. Umeona kama hapa nina kadi za birthday yangu, umeona?
Jamani. Hizi kadi sasa.
Kuna mapacha watatu watatumbuiza. Kadi ni shilingi 10,000. Unaingia unakula buffet bure kabisa, buffet kubwa ndefu kutoka kwa Mariam Biriani.
Sasa sisi Clouds tunafanyaje yani kulipa 10,000 wakati tumeshafanya mipango yote hapa? Labda tumsikize mhusika anaweza akafanya lolote eti eh? Una lolote ambao unaweza kufanya?
Nitatoa ofa kadi 5 kwa Clouds.
Si nani tusije siku hiyo na makamera yetu. Ni kesho kumbe na makamera yetu. Of course hata wewe ambaye unanitazama shabiki, dondoka hapa kesho tuje tu enjoy na Mariam siku yake ya kuzaliwa au vipi bwana eh? Mambo yanakuwa safi kabisa. Next time, asante.